Hizi mbili ni moja ya vyanzo vyetu vikubwa vya mapato, kwa maana ya activities zinazofanyika sasa. Nini maana yake? Daraja linakamilika, SGR inakamilika, mapato hayo yanakwenda kufa. Tutengeneze vyanzo vipya vya mapato kabla ya hela hizi hazijakata. Tulitengeneza mikakati miwili na watu wa mipango, na natamani hiyo kitu naye mje mwishare. Tuliwaza tuwe na crushers na tu involve wadau wengi, na nilimpa assignment Richard, na natamani Richard u take time na mkurugenzi mkae myashare kwamba ujenzi kwenye mkoa wa Mwanza hautakuja kusimama, utaendelea kwa sababu jiji la Mwanza linakuwa, Ilemela inakuwa na Misungwi yenyewe inakuwa. Madini ujenzi ya kokoto na mawe, Misungwi ina potential kubwa sana. Ni lazima halmashauri imiliki vitalu vyake kama source kubwa ya mapato. Namna gani tutaacquire hiyo, mkurugenzi utasaidiana na Richard ambaye ni mtaalamu katika eneo hili. Lakini issue ya pili ilikuwa ni the same corner, ni mchanga. Misungwi bado ina potential ya mchanga na Mwanza yote inajengwa kwa mchanga kutokea huku. Pamoja kuna private sector, lakini tulikuwa tunaangalia uwezekano mwaka huu wa fedha unaokuja tuandae maeneo ya halmashauri kama source ya revenue. Lakini la mwisho hapa kuna madini vito kwa maana ya gold na almasi wanaisema sema, lakini gold naona kama ndio leading in future. Mheshimiwa Mwenyekiti upo hapa, wewe utakaa hapa miaka 100, sisi tutaondoka, atakuja huyu utaondoka. In future lazima na sisi kama halmashauri tuwe na vitalu vyetu vinne, vitano mpaka 10. Kama mtu binafsi anamiliki kitalu cha dhahabu, anamwita mbia kwa maana ya Wachina na wengine wanaingia partnership. Kwa nini sisi council tusiwe na vitalu vyetu na sisi tuka invite wabia kupitia TIC tukapata mapato sustainable miaka 15 20 inayokuja? Kwa hiyo nilikuwa nasema haya kwa ufupi ili at least ni highlight some issues ambazo tutakapokaa na wataalamu wa CMT tutaanza nazo kuzishare. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa mara nyingine kuwashukuru wote mliopo hapa. Huu ndio utumishi. Mimi kinafikiri itakuwa kituo cha ngapi, cha 4, cha 5, ili anapoanza akiona inafaa aanze nao. Tuna changamoto ya wafanyabiashara imetujumbisha kidogo, lakini tulitengeneza mifumo kama Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka kwenye kikao chako cha finance tulikubaliana na watu wa biashara na watu wa fedha tutengeneze database. Ukusanyaji wa kodi wa kukimbizana ni wa kizamani sana na umeleta madhara mengi sehemu nyingi, umeleta misuguano mingi sehemu nyingi. Kwa hiyo nilikaa na wataalamu tukashauriana tutengeneze mfumo. Bahati nzuri kuna jamaa mmoja wa Ilemela alitutengenezea ule mfumo preliminary wa kuwajua amini watu wa kodi wote, nani ana earn kiasi gani kwa mwezi, ili inapofika due date yake tumtumie message atuingizie hela zetu. Hii staili ya tulikuwa tunaitumia kwa kipindi cha mwaka mmoja ya kutumia askari, kutumia mgambo, sio rafiki sana kwenye ukusanyaji wa kodi. Kimsingi ilipaswa tujifunze kidogo kwa TRA ya kwetu ya hapa, ina approach yao soft, lakini wanafikia malengo kwa wakati. Kwa hiyo one of the issue ambayo nilitamani ile database ikamilike, mtu anajua tarehe 2 kama tunavyoleta bili za maji, tarehe hii fedha hii inaingia. Kwa hiyo unakuta hakuna kusumbuana, na ukienda kumfuata mtu unaenda kumfuata mtu specific, sio kubahatisha. Kwa hiyo tulikuwa tumetengeneza huo mfumo na natamani ukamilike ili uendelee. La pili ni tumeliongea kidogo ofisini, mkurugenzi, Misungwi ni hub Wanaposema mkoa wa Mwanza uko kwenye maziwa makuu, kwamba ni hub ya maziwa makuu, exactly hii shughuli ya maziwa makuu ita happen kwenye land ya Misungwi. Bahati nzuri mimi ni town planner, kwa hiyo unaangalia functions tu tunachoraga mistari kuonesha hiki kitapitoka huku kitakwenda huku. Wanapoweka terminal ya SGR pale Fela, manake kanda ya ziwa yote itakuwa inaongelea Fela. Kwa hiyo functions za uchumi wa kanda ya ziwa zitatokea Fela na kutawanyika kuelekea maeneo mengine. Tulianza na Nyasebwa, sijui kama yupo au kamtuma surveyor wake, nimemwona surveyor. Ah, yule pale. Tutengeneze scheme plan ya eneo lile, na nafikiri walikuwa wanaanza kwa piecemeal, sisi tuifanye nzima, viwanda hapa, storage hapa, biashara hapa, human makazi hapa. Ile kitu itasaidia growth inapotokea inakuta tayari plan imetangulia. Tulianza na Nyasebwa na nafikiri kwenye position nzuri. Ndio nilikwambia mkurugenzi, kuna bilioni 2.5 tulikuwa tumeiomba, exactly ilitakiwa ikaanzie pale, lakini in connection na hiyo daraja hili linakamilika, liko somewhere 90 85% la Busisi Kigoma. Likikamilika lile flow hapa itakuwa ni kubwa zaidi, na mambo yote yanaenda happen kwenye eneo hili la Misungwi. Kwa hiyo manake land ijiandae kupokea watu hao, watumishi wajiandae kupokea watu hao, lakini in connection na hii